Karibu sana kijana wangu, wewe ambao umekuwa ukifuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii. Siku ya leo niko na mtaalam graphics designer makini kabisa hapa Tanzania ambaye kusema ukweli huwa ananikosha sana hasa katika kazi zake na takribani kama miaka nakaribia sasa miaka 2 nafanya naye kazi. Kusema ukweli kwamba kazi zake ni nzuri sana. Kama wewe unatafuta graphics mzuri, basi nitakushauri ufanye naye kazi huyu. Hana mbwembwe, lakini kazi zake ni smart. Karibu sana katika studio za The Healthy Eating Academy.
Asante sana, nashukuru.
Leo nimekuletea huyu mgeni. Wewe kama ndoto yako ni kuwa graphics designer mzuri, eh? Ukiwa unaangalia vitu hata katika TV unaona vitu vinatembea, unajiuliza vinatembeaje? Huyu ndio mtaalamu wa hayo mambo. Utapata kuhamasika kwa namna moja au nyingine. Karibu sana. Mimi mtangazaji wako naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Nadhani wewe unanisikia sana katika channel yangu ya Dr. Boaz Mkumbo na pia katika ukurasa wangu wa Facebook wa Dr. Boaz Mkumbo. Niko na Richard. Karibu sana bwana Richi.
Ya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Tunapenda tujue majina yako kwa sababu mimi wanakujua tu Richstar, na tunapenda kujua majina yako, unaishi wapi?
Ele, mi naitwa Richard Maguruko. Naishi maeneo ya Kinondoni. Ya, lakini shughuli zangu nyingi nafanyia maeneo tofauti tofauti. Sometimes Kinondoni, sometimes niko Mbagala, nipo huku. So mimi ni kama nilikwambia ni designer. Tunavyokubaliana na mteja wangu, tufanye kazi, tufanye project hii, basi mimi nasogea eneo la tukio, nafanya, nikishamaliza narudi katika makazi yangu.
Bwana Richard Maguruko, uwezo ulionao ni mkubwa sana katika graphics.
Asante.
Na kuna watu wengi sana wanakufuatilia hasa katika ukurasa wako wa YouTube. Siku moja nilitembelea katika ukurasa wako wa YouTube. I say channel yako ni channel ambayo ni ndogo lakini engagement ni kubwa sana. Comment nakuta comment mpaka 100.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Najiuliza huyu mtu anawezaje kuendesha kitu kama hicho. Naweza nikajifunza pia mimi mwenyewe namna gani naweza nikaendesha channel yangu ya Dr. Boaz Mkumbo MD kana engagement kubwa.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Yeah. Lakini pia watu wanaona jinsi unavyoandaa zile tutorials. Kuna mwingine pia ana uwezo lakini hana uwezo wa kuandaa zile tutorial vizuri.
Mm,
Leo utataka, yani nitapenda sana uwaambie vijana ambao wamekuwa wakikufuatilia.
mm,
Kwanza kabisa, ulianza lini wewe kujifunza graphics? Unajua mtu anaweza kaona unafanya mambo makubwa anadhani labda ulijifunza ndani ya wiki moja.
mm. Mi kwa haraka haraka nikivuta kumbukumbu nakumbuka mara kwanza kabisa nilianza mwaka 2008 au 2007 mwishoni ndo nilipoanza kuzigusagusa software za graphics design. Umeona, lakini kwa sababu nilikuwa pia ni mwanafunzi nasoma, kwa wazazi walikuwa wananiwekea msisitizo katika kusoma. Kwa hiyo nilikuwa nazigusa kidogo kidogo, sio sana, lakini msingi nilianza nao kwa toka 2008. Lakini baadaye ikaenda kuanzia kwenye miaka 2010 ndo nikaanza kwa serious, kwa sababu pia na akili ilikuwa inatanuka na najua nini ninachofanya. Kwa hiyo naweza nikasema ni mtu ambaye na experience zaidi ya miaka 7.
Na wewe ulipokuwa unaanza kugusagusa hizo program za kudesign, je, ulikuwa na basic knowledge yoyote kuhusu computer, basic computer application knowledge yoyote?
Mm. Mm. Kipindi hicho ilikuwa sio sana, ni ndogo, sio sana ndogo. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilichangia mimi niwe mtu ambaye najua taratibu sana, kwa sababu pia nilikuwa nakutana na changamoto, lugha ya kompyuta ni tofauti na lugha tunayoongea mimi na wewe hapa.
Okay.
Eh,
Kwa hicho na chenyewe kilikuchelewesha.
ya kinichelewesha kujua, nilichukua muda kwa sababu pia nilikuwa najifunza mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana pia na lugha ya kompyuta. Yaani nilikuwa najifunza vitu vingi kwa wakati mmoja. Ni kama hapa mimi na wewe tunaongea, ni kwamba bado pia naendelea kujifunza na najifunza vitu vingi sana kwa wakati mmoja.
Kitu kingine ambacho nataka nikuulize kwamba je, kama mimi na ndoto ya kuwa graphics designer, je, ni lazima nijifunze labda Microsoft Word, Microsoft PowerPoint au Microsoft Publisher, hizo basic hizo vitu hivyo lazima kwanza nivijue ndo niweze kujifunza hizo graphics kama zako?
Mm. No kabisa, big no.
Haziendani.
Haziendani kabisa. No, yaani ni bora hata ujifunze kuchora katika makaratasi kuliko kupoteza muda katika kujifunza Microsoft Excel, Microsoft Word, PowerPoint.
Okay.
Inapotezea muda, haviendani kabisa.
Let's say kwamba mtu amemaliza form 4 lakini ndoto yake ni kuwa designer mzuri.
Eh, eh.
Je, Humshauri apite kwanza kule, wewe unamwona atakuwa anazunguka sana, au wewe unamshauri vipi aende moja kwa moja kwenye designing?
Akaa na malengo yake mengine zaidi ya hayo, saa anaweza akaenda, lakini kama anataka awe designer kabisa ambaye anaweza kufanya kazi popote na kampuni yoyote na mtu yoyote, aende straight. Kama hajui kompyuta, aanze kujifunza kompyuta taratibu. Na kompyuta kwa sasa hivi kompyuta zimerahisishwa, sio kama sisi ambao tunaanza kipindi hicho tunatumia Windows XP, wengine walikuwa wanatumia Linux ni kama sikosei. Sasa hivi kompyuta kwa mfano Windows 10, yani ni system ambayo mtu yoyote unaweza ukaimaster computer within a month or 2 months unakuwa tayari.
Nikuulize kitu, hujawahi kuingia darasani kabisa au kumlipa mtu yeyote hela akufundishe graphics designing?
Hapana, sijai kwenda shule.
Tunataka tujue unatumia mbinu gani kuongeza skills mpaka unakuwa competent kiasi hicho kwa kuendesha programu nzito kama hizo.
Mimi vitu naweza nikasema ni kama vitu vitatu au na siri kama tatu hivi ambazo huwaga ndo nazitumia.
Tuambie.
Kitu cha kwanza nasoma sana. Umeona? Kuna mwingine anaangalia sana video, mimi nasoma sana.
Okay.
Nikishasoma sana ndo nahamia kwenye kuangalia video. Na ninavyoangalia video nikitoka hapo naingia kwenye practice, ndo nafanya sasa practice. Na ninavyofanya hivyo vitu nakuwa kama niko darasani. Wengine wanakuwa wanashindwa kumaster vitu kama hivyo kwa sababu wanakuwa ni multitask. Yaani mtu anaangalia tutorial hapo hapo ameshika smartphone ana chat. Hapo hapo amefungua labda nani Facebook page, hapo hapo amefungua YouTube page. Huwezi kumaster kwa njia hiyo. Kwa hiyo mimi nasoma sana na ninavyokuwa nasoma niko strict. Yaani kama ndo usiku ndo waga nasoma sababu kumekuwa kumetulia, sipigiwi simu, situmii message. Kwa hiyo unakuta usiku ndo nasoma. Naweza nikaspend hata masaa matatu manne nasoma. Kwa hiyo ndo hivyo.
Nataka nikuulize swali. Mfano kama juzi nilikuta una design kitu fulani hivi, ki animation fulani cha BBC ulikidesign. Alafu tena leo ulinikuta na rekodi tutorial yangu nikiwa nawapigia simu wateja wangu wa The Healthy Eating Academy. Kitu ambacho uliniambia, kwa nini tusiweke kama ring simu inapigwa fulani hivi, animation fulani hivi.
Kama simu imepigwa.
Je, hivyo vitu huwa yani unavijua juaje? Yani ni vitu ambavyo unaviona halafu ndipo unakuja unavifanya, halafu unakuwa unaviinstall kichwani, au tayari unakuwa umeshafanya practice, au unakuwa vitu vingine unakuwa unaviweza tu kwa sababu unakuwa na knowledge kubwa?
Vitu vingine mimi nachanganya graphics na real life. Umeona? Let's say mtu anaweza akaniambia kwamba nataka tushoot video lakini hiyo video ionekane kama inaonekana kutoka kwenye CCTV camera. Nitakachokifanya mimi nitaenda kwenye control panel ya CCTV camera popote pale. Nitamuomba mtu, hebu nionyeshe CCTV camera footage ya kile video ambayo haijaeditiwa inaonekanaje. Nikishaona hapo naangalia. Kwa hata pale nilivyoona umerekodi unaongea na simu, mimi nilichofanya pale nikajaribu kuimagine, ngoja simu mtu akiwa anaongea na simu au simu ikiwa inapigwa. Naangalia kwanza simu ikipigwa. Mimi simu yangu nayotumia ikipigwa kuna vi animation fulani hivi vinatokea. Simu haiwezi kuita ikawa iko tu plain. Kuna vialama vinatokea.
Lazima icheze cheze.
Kwa hiyo mimi nilivyoviangalia vile vya idea nikasema, oh, okay, naweza nikatengeneza kitu. Kwa hiyo nimechanganya graphics design na real life.
It mean haujawahi kutengeneza.
Sijai kutengeneza, yani ndo leo nimetengeneza. Kwa hiyo na pia ni njia mojawapo nzuri ya kujifunza. Yaani unajipa mtihani mwenyewe, then baada hapo unampa mtu ripoti. Ukimpa mtu akisema, ah, bwana hiki kitu ni kizuri, basi ujue hapo umejipa mtihani afu yeye ndo mwalimu wako amekusahihisha.
Unasema huwa unajifunza, ila hujatuambia huwa unajifunza sehemu gani, sehemu gani ambapo huwa unapaamini kupakua material mazuri ya graphics design.
Na yani kwa sasa, yani kiufupi kwa sasa hivi number one ni YouTube.
Okay.
Yeah, YouTube ni everything, yani kila kitu kipo YouTube sasa hivi.
Kwa hiyo una favorite channel zako ambazo unazipenda kuvisit.
Yeah, yes, hata Instagram, ukiangalia account yangu ya Instagram unaweza ukajiuliza kwa nini nimewafollow watu 20 tuna tano, sijui kwa nini. Ni source channel, ni watu ambao wao pia ni watu ambao wamenitangulia kiuwezo na kiumri. Kwa hiyo ndo wao. Kwa hata ukiingia kwenye YouTube channel yangu na favorite channel zangu kama 10 ambazo mo nikiingia hivyo hivyo. Kuna blogs ambazo mi lazima ni visit niangalie kwa sababu ni watu ambao wameanza kufanya graphics kabla mimi. Mimi hapa nasema kwamba na experience kama miaka 7 au zaidi. Kuna mtu ana experience ya miaka 30, 25, hatuwezi kuwa the same.
Okay.
Yeah.
Kitu kingine nataka nijue. Huwa unanicheka sana unaponikuta kompyuta yangu ina Adobe sijui ya mwaka gani.
2003.
Okay, Adobe yako ya kwanza kabisa kutumia ilikuwa ya mwaka gani?
Ya kwanza kabisa ilikuwa ya mwaka 2007 ambayo ilikuwa ni Adobe 7.0.
Okay.
Kwa watu ambao wanajua Adobe watakuwa wanaelewa.
Hebu tutajie program za graphics ambazo mtu yeyote ambaye anapenda kuwa graphics lazima azijue kwanza, yaani kuanzia ile nyepesi mpaka nzito.
Sasa programu hizi za graphics design zimegawanyika katika makundi tofauti tofauti, ila kwa ambazo ni nyepesi kabisa tunaanza za photography na editing za kawaida kama picha nini.
Okay. Okay.
Nyepesi kabisa ya kwanza ni Photoshop.
Mhm.
Photoshop ya pili ni Adobe Illustrator, ya tatu Adobe Lightroom.
Mm.
Ila Lightroom si sana kwa sababu yenyewe iko kwa ajili tu ya video na photography.
Mhm.
Lakini program ambazo ni basic ni Photoshop, Adobe Illustrator. Akatoka hapo anaweza akaingia kwenye After Effects kwa sababu misamiati ya kule na huku inafanana kiasi fulani. Kwa hiyo anabidi aanzie kule. Kwa hiyo ni kama mathematics, lazima uanze kujumlisha, kutoa, hapo ndo unaweza kufanya hesabu za kuzidisha na kugawanya.
Okay. Huyo ni Bwana Richstar. Unaweza ukamfollow katika peji zake ambazo amekuwa akifundisha Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Richstar, search Richstar utakuwa umempata. Mimi naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza pia ukanifollow katika channel zangu za Dr. Boaz Mkumbo MD. Utapata masomo mengi sana. Bwana Rich, nataka nijue kwamba kama hujawahi kumlipa mtu chochote ili akufundishe, je, kwa mtu ambaye ndo anaanza, unadhani anaweza akatoka bila kumlipa mtu chochote ili ajifunze, au kwa ulimwengu wa sasa, kwa sababu programs zinazidi kuwa complex, sio kama sisi zile light tulizotumia. Je, lazima aende chuo au anaweza akatafuta hata mtu au
Ya, sasa inategemea, lakini naweza nikasema kwamba unaweza ukaenda chuo ukasoma, umeona, kwa sababu chuo kule kuna vitu unapewa cheti, unapewa nini. Lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi graphics design ni vitendo. Yaani unavyoenda katika kampuni yote kuomba kazi, kama wewe ni designer, kitu cha kwanza kinachoangaliwa ni experience.
vitendo, experience. Note down, wewe unanisikiliza, eh?
Kwa kwenda chuo kusoma graphics designing ni sawa sawa tu na mtu unazunguka tu. Kwa nini usiende straight? Kuna source kibao za kujifunza mtandaoni, kuna YouTube, kuna Vimeo, kuna Rindia, kuna Pluralsight, ni mitandao ambayo unaweza ukajifunza graphics design.
Okay.
Graphics design ni vitendo, na ndio maana mimi nasema graphics design kwa kiasi fulani ni rahisi kiasi fulani kujifunza. Kama mimi nilivyokuwa nasoma, nilikuwa napenda masomo ya physics na biology kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa naingia, napata fursa ya kuingia maabara kufanya kitu nakiona kabisa.
Hebu uswalishe watu vitu vyote vizuri kama hivyo. Nataka nijue kwamba wewe wateja wako hasa ni wakina nani, kwa sababu mtu mwingine anakuwa na ndoto sana ya kuwa graphics designer, lakini anajiuliza wateja wake hasa watakuwa ni wakina nani. Wewe wateja wako hasa ni wakina nani? Tujue kama nikijifunza graphics designing itakuwa ni dili hapa mtaani.
Mimi wateja wangu kabisa number one ni mfanyabiashara yoyote wa mtandaoni. Yaani mtu yoyote kama unafanya biashara mtandaoni, tunaweza tukafanya kitu kikubwa sana. Watu wa pili ni wasanii, umeona, bloggers hawa, kwa sababu nafanya kazi pia na bloggers tofauti tofauti. Pia na baadhi ya media company, navyosema media company kama labda television, online TV na TV za offline, vitu kama hivyo. Wao ndo wateja wangu wakubwa. Wateja wangu wengine wadogo wadogo ni hawa watu binafsi, mashirika binafsi, umeona, ambao mtu anakuja na mimi nafanya na enjoy sana nikifanya video kuliko kufanya graphics tu za kawaida hizi kama billboards, poster, nini, logo, ni vitu ambavyo nafanya kwa sababu pia ninatoa tu hiyo huduma, lakini na what?
Nataka nijue kwamba we ni designer mkubwa hapa Tanzania. Je, unaweza kama hutojali, lakini unaweza ukatutajia taasisi kubwa ambazo ushagawahi kufanya nazo kazi na hata we mwenyewe unajisifu kufanya kazi na taasisi kama zile?
Yeah, zipo nyingi, lakini naona unajua tutakuwa tunawapa
Hata tano tu.
airtime ya bure, lakini naweza nikamention tu moja, mfano Star Times Company Limited ambayo ni yani kampuni ya media na ni broadcasting, digital media broadcasting.
Okay. Mm.
Nimefanya hizo, nimefanya nyingi nyingi tu, nyingi agency nyingi tu nimefanya, lakini tusizimention zote kwa sababu tunawapa airtime ya bure.
Alafu kingine, okay. Kingine inaonekana wewe ni mtu ambaye huwa unaletewa kazi ngumu, anakukuta unafanya kazi ngumu, anatoka huku, anatoka huku.
Huwa wanajuaje kwamba wewe hizo kazi ngumu unaziweza za design?
Ah, ni connection, ni connection. Nadhani kuna siku uliniona hapa nilikuwa nafanya project ya Halotel na Finca, uliona.
Yes, yes.
Kwa hiyo ni connection tu, ni mtu tukawa direct.
Afu lile tangazo siku moja nilikuwa napita Morocco pale, nilikuwa napita Morocco naelekea Mwenge. Bana, si nikalikuta linapita, nikaanza lile tangazo limedesigniwa na mshikaji fulani hivi aisee, namfahamu.
Yeah, ndio hivyo.
Hongera sana kwa mafanikio hayo.
Asante, asante, asante.
Na wewe binafsi unawaasa nini vijana ambao wanagusagusa designing halafu wanapuzia, halafu anataka kujua vitu
Mm. Mm.
yani hakuna yani uvumilivu kwenye nani, umenielewa sijui?
Mm. Ah.
Yani mtu anaanza kitu anaacha, anaanza anaacha. Wewe sijawahi kukukuta hata siku moja umeanzisha kitu kingine kipya tofauti na graphics yako ile ile tangu nikujue, sijawahi.
Mm.
Yani sijawahi kukukuta hata unauza sijui unauza kuku, unafanya nini, yani umesimamia pale pale. Nini dhamira ya kusimamia kwenye kile unachokifanya?
Ah, mi kwanza naamini katika kile kitu ninachokifanya. Yaani mtu yeyote ukiwa unaamini unachokifanya kwamba mi ninachokifanya kitanifanya nisimame, ni swala la muda tu. Tatizo watu wengi wanategemea kupata mafanikio kwa muda mfupi, anategemea akijue kitu kwa muda mfupi. Kitu yani hakuna, yani chini ya jua hakuna kitu kama hicho. Yaani masuala ya kujifunza yani ni kitu ambacho ni process. Kama mtu anavyozaliwa, anaanza kutambaa, anatembea na umeona vitu kama hivyo. Huwezi tu kuzaliwa afu ukaanza kusimama, hapana. Kwa hiyo waache kugusagusa. Kama unaamini, yani jenga uaminifu kwamba mimi kinachokifanya na kiamini kitanibadilisha labda kimaisha. Kwa hiyo ukishakuwa na imani huwezi kuacha.
Je, wewe umeajiriwa na mtu yeyote ambaye amekuajiri anakutumia kuanzia asubuhi mpaka jua linazama?
Hapana, ila tu na partnership fulani, yani kuna watu ambao wanafanya nao kazi katika makubaliano fulani kwamba sasa tunafanya project hii muda fulani. Kwa hiyo mimi mwenyewe najua jinsi gani balance muda wangu, umeona.
Nikuulize kitu, kama mtu hana cheti chochote cha chuo na anataka kutimiza malengo yake, kupata fedha, aishi maisha ya kifahari ambayo yeye ana ndoto nayo, je, anaweza kujifunza graphics designing hata kwako na akatoka kimaisha?
Mm. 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 Yeah, anaweza kwa sababu ukija kwangu mimi nakupa basics, yani nakupa, yani ni sawa sawa na mtu ambaye unapewa nyavu uende nani, unapewa nyavu uende ukavue ila upewi samaki. Kwa hiyo ukishapewa nyavu pengine unaweza ukaenda sehemu ukavua samaki wengi kuliko mimi.
Okay.
Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwamba unaweza uka nani. Nadhani hata wewe ni dokta. Nadhani kuna watu ambao wamekufundisha umewazidi sasa hivi. Knowledge umewazidi pengine na hata kimafanikio umewazidi. Kwa hiyo swala la nani la kufanikiwa ni wewe tu mwenyewe unavyojituni na jinsi Mungu alivyokuandikia kwamba bwana wewe utafanikiwa kwa kiasi hiki.
Unajua kwa nini watu wanaogopa kwamba baada ya kujua graphic designing, yeye anakuwa na fikra kwamba ataanza sasa kutafuta kazi kwenye makampuni. Unaomba kazi, mimi utaalamu wangu ni graphics designing hivi na hivi. Je, anaweza akajiajiri yeye kama yeye akajisimamia na akapata pesa katika ulimwengu wa teknolojia huu?
Yeah, anaweza akapata kwa sababu yani ni wewe tu mwenyewe, ila kazi zipo. Tanzania ajira zipo, ila tatizo ni specification. Yani ajira zipo ila watu wengi vigezo.
Je, wewe huwa inafikia hatua unalemewa na kazi, unatamani angekuwepo mtu angekusaidia?
Yeah, of course zinanielemea sana. Yani imefika hatua kwamba hata muda wangu wa kulala umepungua, nalala masaa 4 3 kwa siku. Imepungua. Ninakaa hapa yenyewe tu hapa ni kwamba tu kwa heshima yako tu nimekaa, lakini sasa hivi ingebidi ndio nasukuma mizigo ya watu.
Okay. Kingine, watu wanaona tutorial tu zile zinapita, unaongea vizuri na nini.
Mm.
Wengine hawajui behind the scene. Unapenda kuwashauri nini?
Yani kwanza waheshimu kwa kile kitu unachokifanya, waheshimu kwa sababu wote wanaangalia, kuna wengine wanachukia, kuna wengine wana malengo yao ambayo sio mazuri. Waache, heshimu unachokiona mtu anafanya, kiheshimu, kwa sababu kuna watu kinawasaidia. Mimi hapa imefika stage sasa hivi nina subscribers zaidi ya 3,000. Umeona? Ukiangalia katika channel yangu watu wana spend almost kama zaidi ya masaa 100,000 kwa wiki kuangalia channel yangu video.
Kwa ina maana ni watu wengi wanafuatilia, wengine wanafuatilia lakini hawaja subscribe, wanafuatilia tu, lakini kwa haraka haraka ina maana ni zaidi ya watu, yani ni watu wengi, pengine hata zaidi ya 10,000 ambao wananufaika na mafunzo nayofundisha. Kwa hiyo cha msingi waheshimu, kama haikusaidii kaa kimya.
Okay, nini malengo yako ya kutengeneza hayo mafunzo? We unanufaika vipi sasa kwa mtu mwingine ambaye anajiuliza hivi, huyu mtu anayetupa nondo za hivi katika mtandao wa YouTube bure, wewe unanufaika vipi? Na mtu mwingine ambaye anataka kutimiza ndoto, anataka na yeye anufaike kupitia njia hiyo ambayo wewe unafanya.
Kitu cha kwanza kinachofanya ni nufaike, nanufaika kwanza katika swala la ubunifu, kwa sababu watu wanaamini mimi najua kila kitu, lakini kumbe hapana, sijui kila kitu. Kwa hiyo napokeaga maswali mengine ndo naenda kufanya research, najifunza. Kwa hiyo pia kuna ile wanasema ni kuna ile falsafa ambayo kwamba mtu ili uweze kujua zaidi kile unachokijua basi mfundishe mtu, kinaendelea kukaa, huwezi kusahau milele. Hata mwalimu alikuwa anatuambia ukijua kitu fulani ukitaka kikae kichwani sana, wafundishe watu. Kwa hiyo ukitaka graphics design istiki katika ubongo wako, mfundishe mtu.
Okay, huyo anaitwa Richstar, eh? Huyu ni designer mzuri sana eh? Kama una ndoto ya kuwa designer mzuri, jaribu kuongea naye mawili matatu, atakueleza vitu vingi sana. Tangu nitafute designer wa kufanya naye kazi, nilikuwa sijawahi kupata designer ambaye anaweza kufanya kazi vizuri tena kwa kujiamini. Unajua madesigner wengi hawajiamini na hata kazi zao unakuta hawajiamini. Yaani mtu anakuambia kwamba nipe hela kwanza halafu ndo ni design, lakini wewe una design kazi alafu unamwambia kazi yako ni hii, unaweza kunilipa? Yaani mtu analipa kwa moyo mweupe. Kazi yoyote bwana Richstar lazima iwe na changamoto.
Yeah.
Kwa dakika chache, changamoto gani ambazo zinakukumba wewe kwa wateja wako au hata wewe mwenyewe katika kutengeneza hizi kazi zako ili ziweze kufanikiwa?
Kitu cha kwanza ni muda, kwa sababu design ina hatua unazipitia mpaka unafika sehemu kwamba umeshaikamilisha. Ni muda. Sasa watu wengi hawaelewi. Unavyomwambia bwana hii project ya nitaifanya ndani ya siku 4, anafikiria oh, siku 4 nyingi sana. Na nazo ni kitu tu.
Nakumbuka mimi animation ya kwanza ile ulionitengenezea tangazo uliniambiaga wiki moja. Nilisononeka sana yani.
Yeah, ni wiki moja, lakini cha ajabu ilikuwa ni ya sekunde 60. Kwa hiyo unajiuliza, sasa sekunde 60 zinatengenezwa ndani ya siku 4, oh, inakuwaje?
Yeah. Yani niliwaza sana. Yeah.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinachukua muda kwa sababu pia una process yake. Kitu cha pili ni watu kutokuwa na uelewa, yani anashindwa kukueleza nini anataka. Kwa sababu mimi designer unanipa idea, ninachokifanya idea yako naibadilisha kutoka nani, kutoka katika unaitoa katika mawazo naipeleka katika reality. Yani idea naibadilisha kwa reality. Kwa hiyo kama ukinipa mawazo mabaya, baadaye tunaanza kusumbuana, badilisha hiki, weka hiki, weka hiki, weka hiki. Kwa hiyo tunazidi kupoteza muda katika kitu cha kawaida. Kwa hiyo changamoto hiyo, changamoto nyingine ni vifaa pia vinachelewesha, vitu vyetu expensive sana. Na vinavyokuwa expensive watu wengi wanaleta dharau. Mtu anakuambia, bwana hebu nidesignie kitu fulani fast fast hapo nitakutoa. Hamna kunitoa, pay me, nilipe. Umeona, kwa sababu hii ndio kitu ambacho kinafanya mimi niendelee kuendesha maisha yangu.
Ukae mjini.
Yeah, niweze kuishi mjini. Kwa hiyo hamna kutoana, nilipe.
Okay. Okay, bwana Rich, kuna programu yoyote ambayo umeandaa kuwanufaisha vijana ambao wana ndoto za kuwa graphic designer kama wewe? Kuna ene?
Yeah, kweli kuna nani inaanzishwa, sitaki nizungumzie sana kwa sababu sasa hivi unajua ulimwengu wa utandawazi, ukiweka kila kitu wazi unaweza kushangaa sasa hivi tunamaliza tu mtu kashaamsha kitu. Lakini
Tuachane na hayo ambayo yanakuja mazuri kuhusu madesigners wote Tanzania. Je, wewe binafsi kuna kitu gani ambacho umekiandaa? Mfano mimi mwenyewe hapa kwenye kompyuta yangu sina Adobe hiyo unayoisema kila siku, sijui latest, sijui nini, ni sina. Sasa nataka nipate hivyo vitu vyote, yani vitendea kazi, zile softwares zile. Au mtu akitaka kuanza anataka aanze na kompyuta aina gani, software hizo kwa dakika chache tu. Hizo software nitazipata wapi?
Okay.
Kompyuta hizi nitafanyaje mpaka nikamilishe niweze kuwa designer angalau kwa kuanza?
Mtu kama akitaka software anaweza akani contact, tutajua tunasaidiana vipi, au otherwise anaweza akaingia kwenye official website zao ambako kule nako utalipa Zaidi kwa sababu let's say kuna program fulani ambayo naitumiaga kutengeneza animation. Hiyo program unalipia subscription ya mwaka mmoja dola 2500.
Sasa mi sina hela, sasa nataka nianze na mtaji mdogo, nitafanyaje?
Unaweza ukani contact tukashauriana tunasaidiana vipi. Kingine kompyuta ambayo unaweza ukafanyia graphics design ukaanzia ni mimi nashauri sana kwa i5 4GB of RAM na kuendelea, na iwe
Ambao unaweza ukaikadiria shilingi ngapi hivi?
haraka haraka kuanzia 600,000 na kuendelea, ya hivyo 600,000 na kuendelea, lakini ukiwa at least 800,000, milioni 1 ya vyovyote.
Unawaambiaje vijana ambao yeye akishapata tu kile kikompyuta, akishapata tu visoftware tayari na anaanza naye kuandaa tutorial? Unafikiria ni anatakiwa afanye nini mpaka afikie uwezo wa kuandaa mafunzo yatakayowasaidia wengine? Si lazima kwanza aelewe vitu vizuri.
Ya, mi hapo nachomshauri kwanza ajifunze, ajue hivyo vitu kwa sababu
Watu wanataka kuruka hatua.
atapoteza muda afu atajitwisha mzigo ambao baadaye atajilaumu, kwa sababu binadamu sasa hivi wako smart. Umeona, mimi mwenyewe nilikuwa natengeneza tutorial, lakini ni kwa channel yangu watu wanao view 10, 15, 16, lakini nikaja kujua kumbe Watanzania sasa hivi wamebadilika, wako smart sana. Lakini sasa hivi imefika stage mimi kupost video kufikisha views 15,000 kwangu kawaida. Yeah, kwa jifunze kwanza, usiwe na haraka, usiruke step. Jifunze, ukishafanikiwa ukaweza, ukaona uko vizuri, sawa, unaweza ukafanya, kwa sababu kila mtu ana haki ya kufanya kile kitu anachojisikia, mradi asivunje sheria za nchi husika.
Kuna watu ambao huwa inatokea ni kwamba kuna watu unajua wanakuchukia sana, unalifahamu hilo?
Yeah, najua.
Kuna watu pia wanaiba video zako katika YouTube channel.
Yeah, wanaiba video idea, material.
Huwa unajisikiaje mtu anapodownload video yako afu anaenda kuipost somewhere?
Yani inakatisha tamaa pia, inauzi. Yani sasa inafika tu unatamani kumfanyia vitu ambavyo vitamuumiza mwenyewe pamoja na maisha yake. Umeona? Lakini sio kitu kizuri, huwezi kufanikiwa kwa kitu cha kuiba, cha wizi, cha ujanja ujanja, huwezi kufanikiwa. Umeona? Kama una shida na kitu unaweza ukani contact then tunajua tunasaidiana vipi kuliko kuiba au kufanya vitu vyovyote ambavyo sio vizuri.
Nikwambie kitu, madesigners wadogo wanapowaona nyie madesigners wakubwa mna hit kwenye market na mnafanya kazi kubwa kabisa, unakuta kufanya kazi hata za watu wakubwa, wanawaogopa nyie, hata kuwa face kuambia naomba software. Wewe unawashauri nini watu wanaokuogopa wakati wewe sasa hivi unawakaribisha kuja ila wanakuogopa?
Mimi ni binadamu tu kama wao, sina mapembe, sina nini, binadamu tu wa kawaida. Ila tu sawa, ndio heshima lazima iwepo kwa sababu pia tunatofautiana katika level. Kwa mimi nawakaribisha, umeona, karibisha tuna mtu mimi uzuri niko open. Kama kitu nikikwambia bwana hiki utaratibu wake uko hivi na hivi na hivi, ukiufuata mimi sikusumbui. Kama kitu nitakwambia, yani kila kitu kina utaratibu. Nikikupa utaratibu bwana hivi na hivi, kwa kuna watu wengi sana kutana nao wengi, hata ninavyotembea barabarani umeona, wapo mtu anakujua nani fulani fulani, na sina makuu kwa sababu mimi najua mimi ni binadamu tu, kuna kesho na kesho kutwa naweza likatokea lolote. Kwa mimi sina makuu, sina nini, mtu yoyote tu anaweza kanikaribisha.
Okay, huyu anaitwa Bwana Richstar. Unaweza ukatembelea katika kurasa zake za Facebook, Instagram, YouTube, jina lile lile Richstar, Richstar. Mimi naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukatembelea katika ukurasa wangu pia wa DrBoazMkumboMD, pia katika YouTube channel yangu Dr. Boaz Mkumbo. Vyote ninavyofanya, yani katika channel yangu yote ya Facebook, katika yani vitu vyote unavyoviona Dr. Boaz na posti, kazi zote zinafanywa na Richstar. Na si hivyo tu, siwezi nikaulizwa na mtu hata kama anatoka kwenye usingizi kwamba ni designer gani anaweza akanifanyia kazi vizuri, wanasema Richstar. Ipo siku na wewe unaweza ukawa designer mzuri kama Richstar. Jaribu kumkuta Richstar, mnaweza kufanya mawili matatu. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, napenda tu nikuage kwa siku ya leo. Hakikisha unatufuatilia katika channel zetu hizo. Mungu akubariki sana, kwa heri, lakini usisahau kusubscribe hapo YouTube channel Richstar.